Mtazamaji, KTN leo wikendi inaanza na taarifa ya tanzia ambapo maafisa wa polisi katika eneo la Kabete, kaunti ya Kiambu, sasa wanamsaka mwanamke mmoja ambaye ametoweka baada ya kumuua mpenziwe mwenye umri wa miaka 29 kwa kumdunga kisu. Haya yanajiri huku wananchi wakionywa dhidi ya kutumia mauaji kama suluhu kwenye masaibu yanayowakumba wapenzi.
Viungani vya kituo cha biashara cha kijiji cha Gikuni kilichoko Kabete katika kaunti ya Kiambu, hali ya huzuni sawa na ndimi za chini zimeshamiri mno. Mwanamume mmoja mwenye umri wa miaka 29 aliyefahamika kama Joseph Mwangi hayupo tena. Inadaiwa kwamba usiku wa kuamkia leo mpenziwe ambaye yumo mafichoni sasa alimdunga kwa kisu mara kadhaa kutokana na kile kinachoaminika kuwa ugomvi wa kimapenzi.
Na wakapata ni kweli ya kwamba huyo kijana alipatikana akiwa ameuawa kwa nyumba yake. So we have kicked on investigations. Tuko na mshukiwa ambaye tunatafuta, na tunaomba pia members of public wakiwa na information yoyote watupatie so that we are able to bring the culprit to custody na tuweze kuchukulia hatua za kisheria.
Hii inadaiwa kuwa mara ya pili mshukiwa anamshambulia marehemu, duru zikiarifu kwamba kunao wakati mwenda zake alichomwa kwa kisu na mwanamke huyo ila akaponea chupuchupu.
Yule ambaye alifanya kitendo hiki, maafisa wa polisi walipokuwa wakija hapa Gikuni ndio wamchukue, alibebwa na yule ambaye ni rafikie na pikipiki na akampeleka upande wa Wangige.
Yes, we want to encourage wakati kuna dispute hata kwa maboma na kwa familia, people should speak out, reach out to friends, to family, social networks, na ikizidi sana ripoti kwa polisi so that we try and get fewer and fewer of these kind of incidents.
Mwili wa mwenda zake umepelekwa katika hifadhi ya maiti ya Thogoto huku uchunguzi kuhusiana na tukio hilo ukianzishwa.